Bwana asifiwe tena. Basi ni heshima yangu mbele za Mungu na mbele zenu. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja na mke wake. Naona kongamano letu tuko nao, lakini vizuri akakwambia atapata. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu na Dr. Rose, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nisikie makofi yako ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu sana, karibu. Karibu sana. Haleluya. Asante, karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninakuomba uketi kama mheshimiwa. Usiketi kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Wewe ni mheshimiwa. Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Hujazoea kuitwa hivyo ndio maana unashangaa. Mwite tena karibu mheshimiwa. Umezoea kuitwa wanasema mheshimiwa barosi, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wewe unawekwa fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Kanisani wewe ni mheshimiwa. Kaa kama unaruka na jeti. Amen. Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Sisi ni waheshimiwa mbinguni na duniani. Amen. Mwambie tena jirani yako karibu mheshimiwa. Ukicheza kama cheza kama umetumwa na Yesu. Toa sadaka, toa kama umetumwa na Yesu. House girl ukiosha vyombo osha kama umetumwa na Yesu. Mimi naitwa Richard Jackson Hananja. Ninamshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameruhusu niwepo tena hapa leo. Hapa hatukuja kwa bahati mbaya. Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Duniani hakuna bahati mbaya kwa Mungu. Tupo kwa kusudi maalum. Ndio maana kwenye ndoa upo kwa bahati mbaya. Hukwenda kupata watoto kwenye ndoa, hata nyawa na watoto. Hukwenda kwa ajili ya mahusiano, hata jogoo profesa kuoa na mahusiano. Umeenda usimame kama nabii utabiri kwa ajili ya ndoa yako isonge mbele. Amen. Upo kwa bahati mbaya, upo kama kuhani kutabiri kwenye kizazi hicho kisonge mbele. Amen. Ninafanya taasisi mbalimbali. Sasa hivi ni mkurugenzi wa Hananja Compassion Foundation, inashughulika na vijana au watu walioathirika na dawa za kulevya, mashoga na madadapoa. Lakini nimesajili taasisi nyingine ya changamoto ya afya ya akili, lakini mlezi wa taasisi 15 na balozi wa taasisi kama 4, balozi wa Ngorongoro Crater, balozi wa Umoja International Bible College Texas America, balozi wa mambo mengi na mmiliki wa mgahawa Ugali Jero Mboga kwenu. Lakini pia najenga Sober House Kibaha. Nimkaribishe mke wangu, baadaye nitamshukuru Bishop ambaye ameniruhusu niwepo hapa. Bonge la sauti ya Simba katika jina la Yesu. Amen. Bishop Mgeta, ninakushukuru, ninawashukuru wachungaji, na leo nimeuona moto umewaka hapa. Moto umewaka. Yule mwimbaji aliimba alishusha moto hapa. Wakati mwingine hata wachungaji na maaskofu tusingehubiri hapa, ile inatosha, watu watoe sadaka home. Amen. Tumeuona moto umewaka. Na Mungu awabariki sana wapendwa. Akubariki askofu, awabariki wachungaji, awabariki vijana na kanisa linalogundua vijana, nafasi ya vijana ndilo kanisa hilo linalogundua nafasi ya vijana. Ndio maana wazazi mliokuja na watoto, Mungu ashukuriwe katika jina la Yesu. Hao watoto hawatapotea milele, watayumba, neno litawaongoza. Amen. Ninyi mliokuja na watoto wala msipate tabu, acheni hata kama wakae mpaka saa 12. Kuna kitu mnapanda kwenye maisha. Usione hao watu wazima kuna kitu wamepanda. Rafiki yangu pale kimo cha maandamano na bonge la kitambi, kuna kitu Mungu amepanda. Amen. Kina Kibona kuna kitu Mungu amepanda. Wazee wa namna hii wakitembea kama wanacheza step wako kanisani, kuna kitu Mungu amepanda. Amen. Ngoja nimkaribishe Dr. Rose. Dr. Rose, nimewambia ukimwita kama unaimba note Dr. Rose. Aha, niliwaambia mke wako akiitwa Maria usimuite kishamba Maria, mwite Maria. Mume wako Joseph mwite Jose. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu muda huo huo. Ngoja nimkaribishe awasalimie, baadaye nitaondoka hapa. Mheshimiwa Askofu, kuna huduma nyingine ninaenda, lakini ninamshukuru Mungu kwa kusali hapa. Lakini pia mmenikaribisha mara nyingi.
Mmenikubali, mmeniombea, mmekubali matatizo yangu na shida zangu zote mmebeba. Huo ndio uaskofu. Amen. Uaskofu ndio huo. Na mimi nakuombea mema Bishop. Amen. Bishop mwenye sauti nzuri, mwenye uso mzuri. Amen. Amen. Ukiwa na moyo mzuri na uso unakuwa mzuri. Ukiwa na moyo mbaya, paka lipstiki, paka wanja, uso kama umelamba ndimu.
Asante Rich Billionaire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Bishop.
Amen.
Nimeambatana na mume wangu kwa jina anaitwa Rose Hananja. Ninawashukuru sana vijana ambao mmekuja na muendelee kuja, kwa sababu shetani alikuwa anataka kuwapora, lakini tumetambua, na wenyewe naomba waendelee kujitambua ili tuwanyang'anye katika jina la Yesu, wasiendelee kupotea. Haleluya! Haleluya! Ameni.
Basi nirudishe msio muda mfupi, na vijana wanasema vita. Hatuwezi duniani kushinda vita wenyewe, tunamhitaji Mungu. Vita ni nyingi, na Zaburi ya 144 mstari wa kwanza anasema atafundisha vidole vyetu vita na mikono yetu kupigana. Bwana atatufundisha kushinda vita. Na Yesu anapoambia wanafunzi wake, kanileteeni punda, mwana punda ambaye hajapandwa, alitaka usafiri wa 0 kilomita. Umetembea kilomita nyingi na uchungu kijana, ukata tamaa, umechukua uchumba miaka 5 kama unasomea udaktari, una chumba 11 kama timu ya mpira, wote hawaeleweki. Tunafuta hiyo kilomita hizo. Kilomita za magonjwa tunafuta, tunatengeneza 0 kilomita na Yesu. Amen. Ni wiki ya kutengeneza 0 kilomita kwenda na Yesu. Kilomita ulizotembea nazo ukata tamaa, za machozi, za mafarakano na magomvi, tunazifuta kwenye madhabahu hii. Tunatengeneza punda mpya kilomita 0. Amen. Gari mpya. Mwambie jirani yako 0 kilomita.
0 kilomita.
Hakuna cha kisukari hapa, wala pepo punda, wala dondako, wala hakuna hapa corona, ugonjwa wa kuvaa kofia mdomoni, hamna. Kofia zao, barakoa watatengeneza blazia. Hapa 0 kilomita katika jina la Yesu. Mbarikiwe wapendwa, mbarikiwe. Amen. Na ubarikiwe Rose. Sadaka ni kanuni ya kufanikiwa, sadaka. Na hakuna mtu anaishi na hela yake duniani. Barabara unazopita wamechangia mpaka waganga kienyeji. Amen. Hapa tunatoa kanisani mpaka waganga flyover wamechangia, wewe unapita. Hakuna mtu anaishi na hela yake. Kanuni ya kubarikiwa ni sadaka. Amen. Na hata maisha yana kanuni, kutembea uzima mauti, uzima mauti. Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Huwezi kutembea namna hii. Watu wote watakushangaa ukitembea namna hii. Unatembea kwenye kanuni. Sadaka ni kanuni. Matendo 20:35. Lakini anasema kuwaona yatima, Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema. Kutoa sadaka ni kujifunza. Hivi hivi haiwezekani, ujifunze. Anasema jifunzeni kutenda mema, mpeni yatima haki yake, wasaidieni wanaoonewa, mpeni mjane. Baadaye sasa anasema njooni tusemezane. Hatuji hivi hivi kusamehewa dhambi, tujifunze kutenda mema kwanza. Amen. Wewe usiseme naenda dhambi zangu zitakuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe, unadandia mistari. Rudi nyuma kwanza. Mungu awabariki wapendwa. Haleluya.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Haleluya. Nisikie makofi na shangwe nyumbani mwa Bwana. Dr. Rose anasema shetani alitaka kupora vijana. Tumemtambua.
Yes.
Tumemtambua vijana.
Ndio.
Hatutokubali kuporwa.
Hey, kwa jina la Yesu.
Tumekataa.
Yes.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Tumemtambua ni muongo, tunakataa.
Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amen.
Mchungaji Hananja anasema tunafuta kilometers za magonjwa wiki hii Zinafutwa, za madeni zinafutwa, za uchungu zinafutwa, za kuachwa zinafutwa.
Yes. Zote. Zote. Yes.
Nasema zinafutwa.
Zinafutwa kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.